Ni kuwashukuru kwa kuzingatia amani na kufanya kazi pamoja. Lakini mimi husema tenda wema nenda zako. Na kila mara mimi humkumbusha gavana wa kaunti ya Bungoma kwamba mamlaka aliyopewa ni kutekeleza ugatuzi, kuhakikisha kwamba fedha ninazoleta kutoka Nairobi zinajenga barabara, maji na kuimarisha maisha ya watu wa Bungoma. Na pale kuna shida nikisema, na Biblia inasema come let us reason together. So when I raise issues, mimi nashukuru sasa viongozi Bungoma, mambo ya matusi inateremka chini, mambo ya madharau inateremka chini, kwa sababu the biggest beneficiary of leadership ni nyinyi wapiga kura. Sasa mimi naomba tu mniombee niendelee kufanya kazi kwa heshima, kuwatetea mnyonge, mwanabiashara, and it doesn't matter where you come from in Bungoma. As long as wewe ni Mkenya, umewekeza Bungoma, unafanya biashara yako vizuri na unapendana jinsi Yesu alisema pendaneni jinsi unavyojipenda. In Bungoma is a heaven of peace. So wale mnatoka Vihiga, nimeona MCA rafiki yangu hapa kutoka Busia, wherever in the country, feel at home to be in Bungoma, invest in Bungoma, because kidole kimoja hakiui chawa.
Tulikuwa tumerudi nyuma kidogo kama nchi ya Kenya katika production ya kahawa. Katika nchi ulimwengu mzima sisi tuko number 17 from number 6 in the last 5 years. Na kwa usaidizi wa county government na Coffee Board na washiriki wengine, Kenya inarudi kwa hiyo nafasi. Kahawa ni kitu muhimu kwa maisha yetu. It is an international crop, it's an international product ambaye inaweza sukuma household zetu mbele kabisa katika income. Secondly, you cannot compare the price ya kahawa na price ya mahindi ama price ya miwa ama mmea mwingine yoyote. Kahawa iko juu sana katika international market. Alafu finally, nchi ilikuwa inaongoza katika kahawa ulimwenguni ilikuwa Brazil at 70%. Na Brazil imekuwa affected na moto nyingi na frost na sasa imerudi to 37%. Na Indonesia pia imeanguka. Sasa production ya kahawa imerudi katika Afrika. Na lazima tufanye bidii kama vile Uganda, Ethiopia na Tanzania na Burundi wanavyofanya ili ya kwamba tusongeshe nchi yetu mbele kabisa.